Hello? Oh, bado na
Una haraka kweli.
Halo, habari gani Lavender?
Ni mzuri sana Gidi, habari ya leo?
Mimi niko salama sana. Sasa Lavender, ulipeleka madhe kotini?
Nilimpeleka kotini.
Kwa nini?
Nilikuwa nimefanya mtihani wa kila, unajua mama yangu alikuwa ametoka kwetu kitambo kama bado mimi ni mdogo. Akatuacha watoto wanne, mimi ni second born. Sasa first born aka lose hope kwa life, akaolewa akiwa class 7. Sasa mimi wakati nilifanya mtihani, mzee babangu kama ameshaaga, aliaga kama nafanya mtihani, kama niko 8 lakini nilikuwa sijafanya mtihani. Sasa nikapita mtihani, nilikuwa na 348. Nikaambia babu nitafanyaje? Babu akaniambia mama yako ni mwalimu. Enda umwambie akulipie school fees, nipelekee barua ya shule. Nikampelekea barua yenye nilikuwa nimeitwa shuleni. Akaniambia there is no need uende shule, wewe unaweza tu olewa usaidie wawili wenye wamebaki
Nyuma.
Nikakasirika. Babu akaenda akanichukulia basari, nikapelekwa form 1. Nikalipiwa hiyo form 1, kufika form 2 maneno ya basari ikaendaenda hivi, nikafukuzwa school fees. Nikaface principal, nikamuelezea principal, akaniambia is your mother still alive? Nikamwambia yeye. Akaniambia anafanya kazi, nikamwambia ni deputy mahali. Akaniambia kenye naweza kukusaidia sitakufukuza because uko unataka kusoma na uko na bidii. Wacha nikupeleke kwa children's office. Akanipeleka children's office Busia. Sasa wakati tulipelekwa children's office tukapewa barua tupelekee madhe. Tulipewa mara ya kwanza tukampelekea, hakurespond. Ya pili hakurespond, ya tatu hakurespond, ikabidi amepewa summons ya kwenda kotini. Wakati tulienda kotini akawa amechukulia advocate. Hataki kuongea. Jaji akasema hawezi fanya kesi ya mzazi na mtoto na advocate. Na wakaruli mshahara yake iwe inakatwa akikuja shuleni direct. Sasa ikawa inaanza kukatwa. Na akaniambia kama wewe ndio ulinyonya matiti yangu hii na umenipeleka kotini, si mimi mama yako tena, utafute mama mwingine mzazi.
Aya.
Nikamwambia hapana, it is my right. Sasa nilikuwa nataka tu nipeleke shule. Akaniambia hapana, mimi nilikuwa nataka niende Makerere University for further studies. Baba yako alikufa, aliwacha mali, ungefuata hiyo mali uuze upeleke shule. Kama tukajibishana hapo hivyo, ndio akaniambia nimekukasi. Nikamwambia kazi yenye umenikasi hiyo hainishiki because I don't deserve it. Tukakorofishana tu hivyo. From there sasa ikawa nikimuongelesha haniongeleshi hivyo. Sasa last year but one, last born wetu kijana akaaga. Nikampigia simu nikamwambia mom, tuko na matanga. Hakurespond. Nikapigia madada zake nikamwambia haki msiniaibishe. Nyinyi tu ndio wazazi wangu wenye wamebaki. Mkuje matanga ya brother yangu amekufa. Madada zake wakamwambia tuwezi zika mtoto wako kama hauko, hata kama uko kwa ndoa nyingine. Itabidi tuambie mzee wako uliacha watoto mahali twende uzike. Wakampea ruhusa, hakukuja, alikuja siku ya kuzika yenyewe. Madada zake walikuja before tuzike. Tukakaa mwili mochari, tukakaa na hao hapo, yeye alikuja siku ya kuzika. Wakati wa kutoa ushuhuda hakuamuka kuongea. Alikuwa ameandika tu chini, mtu akamsomea akasema mwenye amekufa ndiye alikuwa mtoto wake peke yake, wenye wabaki hawajui. Nikasikia uchungu sana, nikawa namuongelesha aniongeleshi, tunatukanana tu hivyo. Nikamwambia sawa, kama nilikosa kukupeleka kotini basi nisamee. Sasa nimemaliza shule na bangaiza ndio nikule. Sasa nisamee, mshahara wako nishasimamisha, imeshaanza kupata yote. Turudi kama mzazi na mtoto. Akakataa.
Okay. Kwa hivyo mpaka wa leo amuongeleshani?
Hatuongeleshani. Nikipiga simu nasikia ni sauti yangu, anakata. Na kama nampigia na namba yangu hareceive.
Okay. Kwa hivyo leo ungependa muongee ili msameane ili muweze kurudiana.
Ndio.
Kama mama na mzazi au mama na mtoto wake.
Tafadhali.
Okay. Shikilia hapo, ninampigia simu tutakaporudi ili tujue mambo iko vipi, eh?
Sawa.
Okay, usikate simu.
Da. Da.
Hiyo ina eh?
Hello?
Halo, Biwini, habari gani?
Mzuri.
Mimi naitwa Gidi na niko na mwenzangu Bwana Ghost. Tunakupigia simu kutoka Radio Jambo. Sijui kama umewahi kusikiza Radio Jambo?
Nimeshawahi kusikiza.
Umewahi kusikiza, eh? Na unajua hii kipindi ambacho inaitwa Patanisho? Patanisho ni wakati ambapo ikiwa kuna wawili ambao wamekosana, tunawaleta pamoja, wanazungumza alafu wanasikizana. Na ikiwa kuna mmoja ambaye hataki kukubali msamaha, pia anasema tu alafu tunaacha hivyo. Sasa leo kuna huyu mwanadada ambaye amenitumia ujumbe akisema kwamba ni mtoto wako na anasema kwamba mlikosana miaka kama 8 iliyopita Na leo anahisi kwamba aweze kukuomba msamaha. Sijui mlikosania nini, lakini anasema kwamba angependa kukuomba msamaha.
Na ifanyikingi hivyo kwa redio.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Okay. Haifanyikingi hivyo kwa radio na akakata simu.
Yes.
Hii ni ngumu.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hii ni ngumu. He. Okay. Bwana Ghost, hii ni ngumu.
Yes. Haya, ni ngumu lakini hebu jaribu tena kama atachukua simu tu. Tumuulize basi inafanyikaje.
Nimpigie simu tena.
Jaribu tu mara ya pili.
Okay. Haya, wacha nimpigie simu tena msikilizaji. Amekata simu, amesema hii ifanyikangi hivyo kwa radio na akakata simu. Wacha nimpigie tena msikilizaji, nisikie mambo itakuwa vipi.
Please enter your
Do. Hey. Do.
Kazi ngumu. Kazi ngumu kweli kweli.
Hello.
Alo, alo mami.
Niko kwa semina.
Uko kwa semina huwezi zungumza.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Otek Martin. Hii ni ngumu nakwambia hii. Na yule mwanadada pia ni kama ametoweka kama nini? Eh? Ama hii simu yake bado iko nini? Halo, mwanadada unanipata? Lavender. Lavender imeonekana pia simu yake imekatika. Wacha nimpigie simu.
Nitampigia tena.
Wacha nimpigie kwa sababu inaonekana wakati nini hii itakuwa ngumu sana.
Do.
Amesema huyu yuko kwa semina. Inamaanisha kwamba hataki kuzungumza. Na si huyu mwanadada pia alisema wakati wote anampigia simu akisikia tu ni mambo yake wakata simu mara moja.
Yuakata.
Hivyo wacha nimpigie Lavender kwa sababu simu yake imekatika. Tumwambie vile mambo imeenda pale na tuone vile njia nyingine ambayo tunaweza saidia, kwa sababu ni mzozo kati ya mtoto ama mama na mwanawe, na alikuwa ametueleza vizuri vile mambo ilifanyika pale.
Hello, Gidi na Ghost.
Yeah, Lavender.
Yes.
Sasa nimepigia mami na kwanza kabisa akatuambia aiendangi hivyo kwa radio, akakata. Alafu mara ya pili tukampigia tena akatuambia yuko kwa semina, hawezi zungumza.
Anadanganya, hayuko kwa semina. Juu nilitangulia nikaongea na dada yake mdogo jana jioni, akaniambia tumejaribu unajua nimepigianga watu wa kwao, nikipigia watu wa kwetu in that watuunganishe, but imekuwa ngumu. Sasa dada yake huyu akiongea naye anamwambia kama wewe ndio ulimzaa mtafute na ukae na yeye, mimi simtaki. Unaona?
Anaambia madadake hivyo.
Anaambia, unajua sana dada zake were very close to us. Hata wakati wa matanga walisimama imara na sisi, lakini mama yetu sielewi nini ilifanyika kwake.
Hawataki completely.
Hataki na hataki kabisa. Unaona kama mtoto wetu wakati aliaga last born wetu, na nilikuwa kijana peke yake, hata kwenye ameolewa hana kijana. Lakini imagine tulikaa hivyo na maiti mpaka siku ya kuzika, ndio mama mzazi akaonekana.
Haki, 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 haki. Na ni mtoto wake.
Ni machungu na ni machungu, na ninajua mpaka kwake, lakini mzee mwenye ameoleka kwake hana shida. Hata kuna wakati akasema mkiwa na shida mkuje mtueleze, lakini sasa ile damu yetu mama wetu akasema ninaweza hata wakata na panga msinionekanie.
Mama yenyu aliwaambia hivyo.
Na ni mama mzazi.
Huyu mama yenyu huyu ambaye tumetoka kuongea na yeye.
Huyo ndio mama yangu mzazi. Hao wengine wanatupenda yes, lakini ni madada zake. Hao si mama zetu, wanatupenda tukiwa na shida wanatutembelea, lakini mama yetu mwenyewe hayuko karibu na sisi.
Una miaka ngapi mwanadada? How old are you?
I'm 26 now.
26, eh?
Yes.
Umeolewa ama una nini kivyako? Unaishi kivyako?
Hapana, niko kwa nyumba yangu.
Uko kwa nyumba yako?
Lakini I'm so shameful kwa sababu wakati mzee wangu alienda kwetu, aliambiwa kaburi ya baba yake ndio hii, lakini hana mama. So most of the time ananiulizanga, where is your mother? Namwambia tu ako tu. Ako tena nashindwa how will I introduce my husband to her na haniongeleshi.
Unaona, inakuwa very shameful.
Kwa hivyo bwanako mara nyingi huwa anakuuliza mamako yuko wapi?
Ni mara mingi, hata wakati last month wamepeleka mahari kwetu, na nilipigia dada zake nikawaambia sitaki ile aibu, akuje tu ashuhudie wakati napelekewa mahari.
Asimame tu hapo hata kama ni
Alikataa na akasema, nimesema huyo mtoto simtaki, mwenye anaona ni mtoto wake achukue.
Na
Sasa siwezi elewa makosa ilikuwa nini.
hakuna machukitu yote ulimfanyia, labda kumtukana ama kumwambia mambo fulani ambayo ilimkera mwanadada, ama ni mambo ya kwenda kotini tu ndio ilileta shida?
Gidi, mamangu na babangu walikosana kama sisi bado tungali wadogo kabisa. Our first born alikuwa baby class. Mimi nilikuwa sijaanza shule. Mwenye ananifuata alikuwa bado, na mdogo mwenye ameaga alikuwa na 3 months na akamuacha akaenda.
3 months.
Sasa siwezi elewa makosa yenye ilikuwa kati yake yeye na baba yetu. Na baba yetu hakuwahi tuambia kile kilisababisha mama yangu kutoka kwa boma yetu. So tumekuwa tukiishi hivyo, tukienda ujombani, babu wa kuzaa baba, mama anatuambia tu mama yenu ako tu, atawatembelea tu, ako tu hivyo tu, lakini hakuna siku tunamitiana. Mimi from wakati alitoka kwetu nimemuona wakati niko class 8 na kumtafuta nilikuwa tu mkali kwa babu yangu wa kuzaa mama, nikamwambia mimi I need my mother, na ni wewe ndio unaweza direct penye yako. Ndiye akan direct mpaka Nambale AC. At that time alikuwa deputy, sasa ni head teacher. Nikaenda hapo na aliniembarrass mbele ya walimu wenzake. Aliniambia wewe tafuta nyumba uoleke usaidie watoto wadogo wenye wako nyuma, ama utafute mali ya baba yako juu alikuwa na mali nyingi na riaga, kuna mali ilibaki, utafute uuze. Na unajua sasa babangu was a polygamous, alikuwa na mwanamke mwingine. Mali yenyewe mimi sijawahi ona. Mimi mwenyewe nimelelewa na babu na baba na manyanya wa kuzaa baba. Ana wajiwezi, ni watu wa kulima ndio tukule, watu wa kulima ndio tuvishwe. Unaona? Hiyo ndio ilisababisha nikampeleka kwa children's office.
Okay.
Sasa wakati alinichukulia advocate, ndio watu wa children wakasema hawezi mtoto wako huwezi mchukulia advocate, ongea ili tuelewe shida iko. Alikataa kuongea kotini. Ndio jaji akarudi, mshahara yake hiyo ikikatwa ikinilipia school fees. Sasa bitterness ilianzia hapo, uchungu kabisa ile yenye alisema, akanifikia matiti akaniambia kama ulinyonya hii matiti wewe si mtoto wangu tena.
Alikuambia kama ulinyonya hii matiti wewe si mtoto wake tena.
Yaani alisema nimekulaani na mdomo yake. Nikamwambia mama, kama ni laana yenye I don't deserve haiwezi nishika. Sasa ndio hiyo uchungu. Ananiambia mtoto anapataje courage? Ametumwa na babu zake na nyanya yake wakuja akuja ni frustrate. Nikamwambia hapana. Hata wakati mimi nilienda kwa children's office nilikuwa shuleni and nilikuwa boarding school. Ni principal tu alijua na mimi. Hata hao guardians wangu niliwaambia wakati nilikuwa naenda koti, hawakuwa wanajua anything.
Okay. Haya basi mwanadada, itabidi nipatie na jambo nafasi waweze kupatia ushauri, kwa sababu uende kaa labda kuna mtu ambaye pia amepitia masaibu kama yako na aliweza kupata usaidizi, eh? Kwa hivyo itabidi ushikilie hapo kwa radio, uweke Radio Jambo uweze kusikiza maoni ya wanajambo, eh?
Asante.
Asante sana, lakini pole sana kwa masaibu. Na madadako wengine wako wapi?
Mdogo wangu pia yeye alioleka hata mbele yangu na anaishi tu maisha ya shida shida, akatoka kwa hiyo ndoa. So nimekuwa nikikaa naye ndio nimempeleka nini tailoring. Niko naye naishi naye Bungoma, nilimpeleka tailoring.
Okay. Okay, anafanya tailoring na wewe huko kwa ndoa yako pia, eh? Ah.
Na ule mkubwa aliolewa hata tuonanangi huyo naye sijui hata aliolewa wapi. Kujangi pia yeye nyumbani. Sasa tunaishi tu hivi.
Okay. Haya basi usijali, yani mambo ambayo hufanyika katika jamii ama familia. Utasikia watu wakizungumza na kuna utapata watu wengi ambao wamepitia kama yako na wanaendelea na maisha yao. Kwa hivyo ngojea ushauri kutoka kwa wanajambo, eh?
Nimeshukuru vizuri.
Asante sana na pole sana kwa hayo masaibu mwanadada, eh?
Asante.
Asante sana na wewe.